Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na bosi wake ambaye ni Jembe ni Jembe, meneja wake Jembe ni Jembe. Nadhani wengi tunamfahamu MANAGER ambaye Harmonize kwa upande wake kiukweli anamshukuru sana, amechangia nafasi kubwa katika muziki wa Harmonize. Jembe ni Jembe baada ya Harmonize kuwa ametoka Wasafi, Harmonize anasema kwamba katika harakati za kulipa ile milioni 600 ile alihangaika huku na kule, lakini hakupata msaada. Sasa akasema da, sasa hapa nafanyaje hapa? Akasema kwamba akamfuata meneja huyu Jembe ni Jembe, kwa sababu tunafahamu yeye pesa ipo, ni dokta, lakini pia ni mfanyabiashara na redio yake na biashara nyingi tu na nini. Redio yake ambaye ni Jembe FM iko huko Mwanza. Lakini pia ni mfanyabiashara lakini pia amejiingiza sasa hivi kwenye mambo ya muziki, meneja wa Harmonize. Kwa pesa ipo. Kwa Harmonize akawa amemfuata huyu Jembe akamwambia, bwana sikiliza mkuu, nadaiwa bwana pesa kiasi fulani, tunafanyaje, naomba unisaidie. Jamaa Jembe ni Jembe akamwambia, hii hapa milioni 100. Unaona bwana. Kwa hiyo Harmonize anasema of course ile issue, ile pesa ilimpiga ilimpa hatua kubwa. Akaunganisha unganisha na yeye alizokuwa nazo na nini, so akawa amelipa. Kwa anasema Jembe ni Jembe right, kama angelimkunjia manake wende hilo deni lingemtesa zaidi, lakini Jembe ni Jembe akaamua kumkunjulia mwamba. Wakawa pia wanahangaika kwenye mabenki kwenye manini, wako naye Jembe ni Jembe na nini, unajua zile. Kwa hiyo mwamba aliplay part kubwa sana katika muziki wa Harmonize, hasa katika kulipa ile pesa ya Diamond Platnumz au ya WCB Wasafi, au sio? Sasa maisha ya Jembe ni Jembe pamoja na Harmonize of course ni mazuri sana. Pale nyumbani wanaishi kwa raha, kwa furaha, na kila siku wanatupostia mavideo mbalimbali ambayo wanaonesha wakiwa wanachoma manyama, wanakula manyama ya kutosha, na Harmonize anamkubali sana Jembe, anamkubali mno huyu dokta. Unaona bwana. So kwa sababu Harmonize anasema kwamba ukiachilia mbali na kuwa meneja wake katika muziki na nini, lakini pia pale Harmonize anapojisikia labda hali fulani ya kimwili hayuko sawa na nini, Jembe ni Jembe ni dokta. Kwa maana yake anamcheki, anampa huduma ya kwanza na nini kabla hata hawajaenda hospitalini. Kwa hiyo jamaa ana play part kubwa sana katika muziki wa Harmonize, lakini pia hata kulinda afya ya Harmonize, na Harmonize anamkubali sana huyu meneja. So kuna video mbalimbali ambazo zinaonesha wakiwa pamoja nyumbani pale wakiwa wanachoma manyama manini. Hebu nadhani tuangalie hizo video hapo.
Kwa ninavyoona mkaa utakuwa ndani.
Mkaa eh?
Utakuwa ndani hiyo.
Hapa tunahitaji mkaa.
Chukua ndani.
Let me get some charcoal and just do some barbecue. It's barbecue time. It's morning but barbecue time.
Ndio.
Cheers, man.
Cheers.
Yeah. This is called fireball.
Uhu.
Inaitwa nini?
Fireboy.
Sio fireboy. Fireball. Ball.
Fireball.
Inaitwa nini bana? Inaitwa nini bana hii? Inaitwa fireball, sio fireboy. Fireball.
Umesema Magwaya anajua siri za nani?
Magwaya anajua siri za Alan.
Eh. Maajabu ya dunia eh.
Kwa hiyo tunawafunga leo.
Siri gani sasa?
Alan anajui kutumia, anatumia mguu mmoja tu wa kulia, wa kushoto.
Eh.
Anatumia mguu wa kushoto, wa kulia hawezi.
Ndo kasema Magwaya.
Tunaua leo.
Bombo Club. Bombo Club.
Kwa ninavyoona mkao utakuwa ndani.
Mkaa eh?
Utakuwa ndani huyo.
Hapa tunahitaji mkaa.
Chukua ndani.
Let me get some charcoal and just do some barbecue. It's barbecue time. It's morning but barbecue time.
Ndio.
Cheers, man.
Cheers.
Yeah. This is called fireball.
Uhu.
Inaitwa nini?
Fireboy.
Sio fireboy. Fireball. Ball.
Fireball.
Inaitwa nini bana? Inaitwa nini bana hii? Inaitwa fireball, sio fireboy. Fireball.
Umesema Magwaya anajua siri za nani?
Magwaya anajua siri za Alan.
Eh. Maajabu ya dunia eh.
Kwa hiyo tunawafunga leo.
Siri gani sasa?
Alan anajui kutumia, anatumia mguu mmoja tu wa kulia. Kushoto.
Eh.
Anatumia mguu wa kushoto, wa kulia hawezi.
Ndio kasema Magwaya.
Tunaua leo.
Bombo Club. Bombo Club.